Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Nipashe la leo linaandika migogoro ardhi inavyozibomoa familia nyingi.
Rabek.
Kesi 600 zapokelewa kwa wiki kituo jumuishi Temeke. Migogoro ya ardhi hiyo bwana.
Ukutegemea ulisi hiyo lazima liwakute tu. Yaani wote mmetolea macho ulisi, hamtaki kazi wala nini?
Jana chumvi nilikuwa napita sehemu moja Zembwela, nikaona kitu kimoja cha hatari kweli.
Nini ile?
Maeneo ushuani kabisa huko.
Ndio.
Mbezi Beach ushuani kabisa.
Ndio.
Kwa vibopa.
Nyumba moja kali sana. Getini pale kuna tambara. Nikasema hii nyumba tambara nini? Mbona nyumba ina hadhi hivi tambara tena?
Ngoja nilisome.
Tambara imeandikwa kwa maandishi ya rangi ya blue na nyekundu. Unajua tambara kwa maandishi ya rangi ya nyekundu na blue
Kwamba
Hatari.
ama usome. Alafu linaning'inia getini. Geti kali alafu tambara la ovyo.
Ikaambiwaje?
Eh bwana, hii mimi anaanza na jina kwanza. Mimi majina yake manne.
Fulani bin fulani bin fulani.
Yote kayaweka pale. Alafu
Ni binti wa marehemu ambaye maelezo yote ya nyumba hii. Hii nyumba ni mali ya familia ya
Bwana.
kuanzia sasa nyumba hii inaelekezwa kufanya shughuli za yani katoa maelekezo yani kwamba yani asisogelee mtu yoyote. Yani nyumba inaonekana na mgogoro wa kufa mtu.
Ndio. Na mimi nilipita siku moja Kariakoo
Yani nyumba inaonekana na mgogoro ndo haya sasa.
wakufa mtu. Na mimi nilipita siku moja Kariakoo nikakutana nyumba moja imeandikwa hii nyumba haiuzi, ogopa matapeli.
Hiyo ndio tangazo maarufu.
Maana
Hiyo tangazo maarufu sana na mara nyingi linaandikwa na rangi nyekundu.
Kwa nyekundu.
sasa hiyo maana yake migogoro kweli imefika pagumu.
Pagumu.
Ndio huyu bwana.
Ndio nakwambia.
Yaani sasa hivi kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha hizi kesi. Ziko mia ngapi?
600.
La kwanza uroho wa mali za watu.
Watu wengine wametafuta kwa jasho na damu.
Wewe kaka yako katafuta kafa, wewe ndo unakujifanya wewe msimamizi wa mirathi. Sisubiri wewe afe nani mkeo wale kama kweli wewe unaamua kusimamia mirathi, subiri tamaa.
Tamaa. Ni kweli kabisa, tamaa ni shida. Sana.
Tamaa, yani ndugu zetu wana tamaa kweli.
Sana. Sahihi kabisa.
Wanawanyanyasa wake, wanawanyanyasa watoto,
Sana.
Watoto.
ndio tafulani ndo kama zile.
Kina Esther tuliwasoma juzi wale.
Lakini Esther akachukua magari. Eti wao angekuwa nitampa nitakuwa gari tena.
Ndio. Ndio.
Haya.
Ndio.
Lakini eneo la pili ambalo pia linaambatana nao wanaoacha mali, kutokuandika
Wosia
Kusia.
usia na pia ama mirathi, na pia watoto kubweteka.
au mirathi.
Unajua kuna watu hawataki hata wanajitoaga kama jamani, hii si ya urithi.
Wanasubiri mtu adedi.
Wakati mnapigana mapanga, mkimaliza kujitibu, mkiuza mgao wangu akaunti yangu hii hapa. Lakini kwenye ndondi mimi sipo.
Mimi mtaniweke
Hawapiganii.
Inanihusu
Lakini sitaki vurugu.
Tandaimba sijui nani sikukuu na ndovu hapo katikati pananihusu. Lakini ndondi sitaki.
Ndio.
Kama tunapangisha niambie ni floor yangu ya ngapi. Kama tunauza niambie niwapeni akaunti yangu.
Ndio.
Kupuuzia inaitwa hiyo. Ignorance.
Lakini mambo ya shughuli wote hatufanyi eka eka, tunapishana mahakamani, hawa tuuze, hawa hakuna kuuza, hawa tupangishe, hamna tuuze. Ndo ndizo mimi sitaki.
Mimi akaunti yangu hii hapa.
Hii hapa. Mkimaliza ndondi atuuze ama tusiuze?
Sasa hali ni mbaya.
Sasa hali ni mbaya na migogoro hii ya ardhi imekuwa tatizo kubwa kitaifa na familia nyingi zimeparanganyika kutokana na
600.
Kweli.
ndugu kugombea ardhi.
Sahihi kabisa.
Sasa ushuhuda wa kaimu mkurugenzi wa huduma msaada wa kisheria Wizara ya Katiba na Sheria Esther Msambazi anasema tangu tuanze kampeni hii ya kutoa msaada wa kisheria tumekutana na mambo mengi. Wakati mwingine tunalazimika kutembea umbali mrefu kuwafikia wananchi, kutatua migogoro, kuhakikisha hatuachi iendelee tena. Ninaweza kusema kwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kuna migogoro kwenye familia kati ya ndugu na ndugu, jirani na jirani, na hata taasisi za umma na wananchi, hususan kwenye masuala ya ardhi, mirathi, ndoa na ukatili.
Kurasa za magazeti.